Wangu tulikuwa tunapendana tu, lakini imefika mahali ni kama yani hayuko sawa. Najaribu kumfuatilia lakini hayuko sawa. Tulikuwa tunafanya biashara wote na yeye. Tunapata tu pesa vizuri, lakini saizi imeanza kulose. Mwanaume wangu niko na rafiki. Na huyu rafiki nimepata fununu kutoka kwa ploti penye tunakaa, niko na rafiki yangu.
Okay.
Aliniguzia huyo rafiki yangu huwa anakuja kwangu wakati nimetoka. Sasa sijui hii ndio imefanya amenibadilikia. Sasa hadi saizi nimeanza kuwashuku ni kama wanatembea pamoja, yani kwa ufupi ni kama ananicheza, ananichiti. Nimekuita saizi kwa sababu sasa kwa saizi nashuku ni kama wako pamoja. Hasa wakati nimekuita nimejua, yani niko na imani tutawapata. Tutawapata, ni hiyo tu.
Yes, hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, it has been a wonderful and beautiful day that God ametugrant. Na tunashukuru manzee, hatunanga kitu kikubwa cha kusema ila we appreciate for the subscription and the love. Yani wakati wana announce mwisho, sisi tuli announce mwanzo. God is everything. So we appreciate and we keep on moving. There's a friend of mine amenishtua hapa, kaniambia anataka tuongee vitu mbili tatu, kwamba kuna shida fulani. Nikikumbuka vizuri, si mara yake ya kwanza kunipigia, amenipigia pigia simu mara kadhaa, but at long last ameniita kwa sababu leo imenibidi nikimbie. Ukiona tunafanyia recording hapa kwa gari, jua we were not able to shoot it at our place, but let's keep moving. Let's welcome our guest for today. Karibu sana madam. Maybe utatuanzia kutuambia jina yako, wewe ni nani? Najua maybe uko na stress, uko na vitu mingi kwa kichwa yako, but don't worry, just take your humble time utu explain A to Z. Anza na jina tukiendelea kwa zingine.
Hello. Naitwa Zipora.
Yes.
Nimekutafuta Jay. Kwanza Jay, uko aje?
Mi niko poa. Mambo mengi ya mitandao lakini tunapambana.
Haya, hata mi niko lakini si poa vile.
Okay.
Nimekutafuta kwa siku mingi.
Yeah.
Sikupati, sijui ni kwa sababu uko busy, lakini nashukuru nimekupata leo.
Asante. Sasa Zip, najua mara ya kwanza ulinitext ukaniambia ni Zip. Sasa hiyo Zip sikuielewanga. Leo ndo nimeshika vizuri ni Zipora. So Zip, mambo imekuwa namna gani? You've been trying to reach me mara kadhaa. Pole kwa kukupeleka peleka hivi. You understand hii kazi yetu vile inakuanga. Lakini karibu.
Haya, nashukuru. Ni ile Jay, nilikuwa na shida kidogo na nikaona nimesha kuona mara mingi sana kwa TV ukisaidia na nilitaka unisaidie juu niko na shughuli, yani niko na shughuli ya kuniuma roho tuseme.
Okay. Shughuli iko aje?
Niko na mwanaume wangu, huyo mwanaume nampenda.
Okay.
Saa na pia niko na rafiki yangu.
Okay.
Huyu mwanaume wangu huwa nafanya biashara na biashara yangu ni ya kuuza omena.
Okay.
Naenda naweza lala huko, inategemea venye nitabahatika kutoka.
Omena kuuza omena like sokoni, kibanda hapo nje?
Sokoni, sokoni, ya sokoni.
Okay. Okay.
Juu nikaa na supply tena nachukua na supply ya watu wanakuja kuchukua kaa kukomboa komboa tuseme.
Ah, good. Wholesale yani.
Also.
Ah, that is a good thing. Utanifunza pia mi ungeniletea Kisumu Boys kidogo niende nikapike kwa nyumba.
Ah, siku ingine nitakuletea, usijali, usijali.
Ah, so unajua mke wangu ni huko kwenu.
Oh.
Wewe ni Mara.
Hapana, mi ni Luhya, but siwezi sema hiyo.
Eh.
Lakini mi ni Luhya ya Mluhya.
Wewe si Maragoli? Eh, yeye ni Maragoli, mke wangu.
Ah.
Eh, karibu sana ehe. Naweza niendelee uniambie.
Sa imekuwa nikienda biashara zangu.
Wakati mwingine nikikuja, yani mume wangu tulikuwa tunapendana tu, lakini imefika mahali ni kama yani hayuko sawa. Najaribu kumfuatilia lakini hayuko sawa. Tulikuwa tunafanya biashara wote na yeye. Tunapata tu pesa vizuri, lakini saizi imeanza kulose, inaenda lose, inaenda lose. Lakini sasa nikimfuatilia anakuwa mkali kwangu, aniambii ukweli. Hata nikitaka kushika simu yake anakuwa mkali. Na mwanzo tu nilikuwa nashika simu yake hata ananiachia, ninaweza enda naye kazi. Lakini saizi amekuwa yani haeleweki.
Na haeleweki, shida ukiangalia vizuri inakuwa ni nini hasa?
Huyu mwanaume wangu niko na rafiki. Na huyu rafiki nimepata fununu kutoka kwa ploti penye tunakaa, niko na rafiki yangu. Aliniguzia huyo rafiki yangu huwa anakuja kwangu wakati nimetoka. Sasa sijui hii ndio imefanya amenibadilikia. Sasa hadi saizi nimeanza kuwashuku ni kama wanatembea pamoja, yani kwa ufupi ni kama ananicheza, ananichiti.
Ni kama wanakucheat pamoja. Huyu rafiki yako ambaye ni mwanamke, ni rafiki wa aina gani? Ni ule mtu mmezoeana kuja kwa nyumba, mnakula pamoja, anaenda kwake? Ni mtu ambaye ameoleka pia, akoaje?
Huyu rafiki sijamfuatilia sana nijue kama ameolewa, kwa sababu mimi sijajua mwanaume wake, lakini tu huwa tunakaa tu kwangu, tushazoeana, yani nikaa tuseme madada tu.
Huwa anakuja kwako, mnakaa pamoja. So kumaanisha mnapika pamoja, mnakula wewe, mzee wako na yeye.
Tunakula hadi
So bond yako na bond ya urafiki, tuseme urafiki kati ya mume wako na rafiki yako ulianza lini ama ulianza aje according to the way unamshuku? Kwa sababu unajua kushuku mtu pia kama ni uongo pia ni mbaya. You understand? Yaani akienda kotini asema unamshuku, unajua kushuku ni kuaccuse. Kuaccuse mtu, yani kushuku mtu alafu ukiseme ni kuaccuse, unaelewa? Ataenda aseme umemuaccuse kwa kitu fulani na ni uongo. So unaona hapa inaweza ikakuletea shida. Kwa upande wako, ulijua lini na ulijua aje hai mambo ina happen?
Kitu yenye ilifanya nijue huyu rafiki yangu ndio nilipata fununu, lakini sasa rafiki yangu, hiyo urafiki yenye tulikuwa na yeye imefika kiwango inaenda, yani ananionyesha madharau, si kama urafiki wa mwanzo vile tulikuwa.
Okay. Ndio.
Ananionyesha madharau, lakini sasa wakati ako kwa nyumba, huyu mwanaume akiingia wanafurahiana tu kama kawaida. Sasa nikakuwa najiuliza, kumaanisha ni ukweli hawa watu ni kama wanachiti, lakini sikuwahi waonyesha kama nimekasirika ama ni nini.
Hakuna hata siku umewahi maybe confront your husband ukamuuliza, hivi kuna kitu chochote kinaendelea kati yako wewe na rafiki yako? Rafiki yako anaitwa nani huyo msichana?
Anaitwa Edina.
Yes, ukamuuliza sasa, my husband, yani tuseme for example, bwanangu, maybe ni nini hichi ambacho mnaendelesha na Edina? Umewahi muuliza kitu kama hicho?
Nishamuuliza, hata nilimuuliza kwa nini haunifurahii venye ulikuwa unanifurahia lakini unafurahia rafiki yangu. Akasema hapana, siwezi taka tukae kama tumekasirikiana mbele ya rafiki yako. Hata nikamwambia hapana, ufanye vizuri kwa sababu yafaa unifurahie, mimi ndio bibi yako. Sasa hivyo tu ndio alinijibu.
So baada ya kumuuliza hiyo ndio jibu alikupea? Okay. Sasa hapa ambapo penye umeniletea, umeniambia tukuje tupark hapa. Unajua kwa umbali kwa nje nimeona nilikuwa muoga muoga, sije nikapatikana kuna maneno huku. Sasa hapa ndio kwa nani? Ndio kwako ama ndio kwake?
Tunaishi wote juu yani tuseme ni tumeoana, tunakaanisha kwake.
Naongelea okay, kuna kitu ulinielezea kabla nikuje, maybe hatuja explainia mafans hapa. Uliniambia kwamba unanileta hapa ati ni sijui ni karibu na hiyo nyumba ya huyu msichana huyo Edna, si ndio? Si hivyo ndio ulinielezea? Sasa sijui aswa ni nini kimefanya unilete hapa, kwa sababu asubuhi nakumbuka ukinipigia ukiniambia nataka niongee na wewe, message zimejaa kwa WhatsApp ukiniambia nataka kuongea na mimi. Sasa sijui aswa ni nini kimekupush tukuje hii masaa.
Kwa sababu umeinsist sana. It's already too late. Almost saa 6 inaelekea ya usiku.
Nimekuita saa hizi kwa sababu sasa kwa saa hizi nashuku ni kama wako pamoja. Hasa wakati nimekuita nimejua, yani niko na imani tutawapata. Tutawapata, ni hiyo tu.
Na hiyo story ulikuwa unanielezea ati ukienda sijui ukienda hiyo safari watoto wanakuja wanakuambia ati mzee hakulala kwa nyumba nini na nini. Okay, ukichukulia ukimuuliza alikuwa anakuambia namna gani?
Nilikuwa namuuliza lakini anasema yeye huingia late kama watoto wamelala. Lakini nikiangalia kuongea yenye watoto wanaongea nikawa namuogopa sana baba yao, ni kama huwa anawatishia.
Anatishia. So ukiangalia sana unaona kweli hawa watu wanacheat.
Wanachiti, wananicheza hawa.
Okay. My people, it's already around saa 6 inaelekea ya usiku and kitu ambacho hii ni mara yako ya kwanza kutokea kwa kamera, eh?
Ni mara ya kwanza.
Naona vile umeshtuka, usiogope. Sasa my people, kitu ambacho this beautiful woman hapa aliniambia na ikabidi nikuje hii masaa, aliniambia hii ndio masaa mzuri tunaweza kawapata kuwakuta pamoja. Kwa sababu gani? Kama saa hizi ulimwambia unaenda safari?
Nilimwambia nimeenda safari, hata hana habari kama nimerudi, ndio maana sijataka tukue karibu hapo hivyo sana.
Uko area? Oh, so si karibu na hapa, bado ni mbali kidogo.
Hajajua. Ni kidogo tu ka distance kadogo hivi.
Okay. So assuming now tumewapata, tu assume sasa tumewapata pale, na maybe you never know, sasa ni saa 6 labda tunaweza pata, labda ndio ndugu yangu anapakuliwa chakula ya usiku. Utafanya nini?
Hai. Sasa nikiwapata hapo itabidi tu basi ni kama nitamwacha aendelee naye juu mimi hawezi nidanganya ananipenda na ananicheza na rafiki yangu. Itabidi nimemwacha basi aendelee na yeye.
Kwa upande wangu siwishi hivyo, but kulingana na kazi yangu nimepata wengi, na more especially mtu ambaye ako na complaints kama wewe, analia leo, analia kesho, analia kesho kutwa, maybe unapata kweli this thing ni kitu serious, unaelewa eh? Unajua tunasemanga kabla ikija kupata utaishi kusema ni uongo, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Ukiona ndugu yako anashinda akicomplain kila siku ati oh, napitia hii napitia hii na haijai kupata, utaonanga yeye ni muoga ama ni muongo, lakini siku yenye itakupata ndio utamuelewa hiyo ndugu yako, si ndio? Kwa hivyo kitu ambacho mimi naweza kakuomba ni a total cooperation, na ukifika pale don't panic, eh? Unajua hasira sometimes huwa ina take over. Unaweza jipata maybe uchukue kisu, maybe ufanye vitu zingine ambazo zinaweza kawa mbaya kwa maisha yako kesho. Unanipata? So the reason as why tunafanya kila kitu kwa kamera ni kwa sababu we don't want to lie to anyone. Si ni kweli? We want to make everything clear. Tutoke hapa kama ni kwenda pale, you just cool. Ukipata kitu utapata, hicho ndo sisi tutakuwa tumeweza kukusaidia. Pengine ama mengine utajisaidia kama dadangu. Kuna swali lingine labda ungetaka kuniuliza kitu chochote kuniuliza kabla tujaenda pale?
Lakini hata kando na hayo, Jay, unajua pia ni uchungu kuchezwa. Isitoshe unaambia mwenzako unampenda, au yani hakuna kitu kingine unapenda kwa hii dunia kando naye. Hata kama ni wewe ukipata hiyo, unaona lazima itakukwaza roho. Unaona?
Hiyo naipata. Na ndio maana nakwambia you try to control your temper. Then another thing, kama umetaka kujua, unajua naambiangwa kitu ambacho kina happen na ujui hakiumi sana kama baada ya kujua, si ndio? Now since umetaka kabisa kuifanya wazi, kwa upande wangu mimi nitafanya vile ambavyo utaniagiza kufanya, unaelewa? Lakini yakinizidi sina budi ila kuondokea. Sawa? Mimi nafanya kazi yangu tu, mahali penye nimefikia utaongezea kama itashindikana.
Haya, haya.
Nimeshukuru sana kwa muda wako. Na sasa umesema ni Ni karibu na hapa eh?
Ah, ni karibu tu.
Sasa ni kutoka twende.
Eh, ni kutoka.
My people, wish us luck. We are going to do this, what we are born to do. Doesn't matter the heat, but the love, that is what we focus on. Thank you, be blessed.
Wameasha stima. Kuja tuangalie huko ndani. Ndio wale. Ndio wale. Habari yako?
Nzuri.
Nilikuwa nauliza kwa nani ndo wapi naitwanga?
Linus. Linus. Nilisema Linus ni nini? Linus ni nini? Huyu ni nani Linus?
Oya, oya, bro, bro, nini nani?
Linus huyu ni nani?
Bro, nini nani?
Linus. Linus huyu ni nani?
Bro, nini nani?
Linus.